Niliwaambia waombolezaji wote tuliokuja, hata tungejitahidi tukatoa 100,000 moja kwa ajili ya kumpa Mungu sadaka, ikiwa huyu Lois alikuwa hajatengeneza maisha yake, hiyo imeisha, umepoteza hela yako.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Wote ambao wamekaa hapa, wanaoniangalia na wanaojiuliza haka jamaa ka wapi, mimi ni wa Kigoma. Waha sifa yetu ni wafupi, usiwe na shida. Yaani usiwe na shida. Ukishasikia tu anatokea kule, usianze kuhangaika na kimo. Elewa ndio sifa yetu. Akikunyima urefu anakupatia maneno. Soma sasa.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Walio hai wote wanaosikiliza wote wanajua kwamba ipo siku moja watafanyaje?
Watakufa.
Nina watu vitu. Watu eti walio hai wote wanajua kwamba ipo siku moja watafanyaje? Yaani hata usiposema utakufa tu, kweli ukweli. Yaani wewe uone kufa ni jambo kubwa, uogope kulisema, ila kufa utakufa, isipokuwa lini hakuna anayejua. Utakufa lini hakuna anayejua. Na wapi utafia hakuna anayejua. Kifo gani hakuna anayejua. Hata huyu binti angejua huenda singeenda Mwanza. Asingeenda. Hata mume wake asingemruhusu. Lakini kwa sababu tunatembea pasipo kujua yanayotokea baadaye, lolote laweza kukuta mahali popote. Niliwahi kuendesha ibada pastor Mkololo ya msiba, kwenye kaburi watu wakagombana, alale hivi, alale hivi. Sasa wakwao na mwanamke wanataka alale hivi, wakwao na mwanaume alale hivi. Ikawa mgogoro mkubwa mkubwa sana. Maana wewe anatakiwa apeleke kwao. Kwao ni wapi? Kwao ni hivi, kwako ni wapi? Biblia inasema walio hai wanajua kwamba watafanyaje? Watakufa. Msomaji hujamaliza, hata mimi sina maiki. Soma.
Neno la Bwana linasema, lakini wafu hawajui neno lolote,
Au nani fundi mitambo? Lakini waliokufa hawajui neno lolote. Sasa sikiliza. Ikiwa waliokufa hawajui neno lolote, halafu wewe eti unatoa sadaka akuombee, umuombee asamehewe, baadaye aje akuombee, huyu asiyejua neno lolote, hivi atajua kwamba wewe unahitaji maombi? Twende sawa. Malizia fungu.
wala hawana ijara tena,
Wala hawana ijara tena.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Umeona sasa? Kwanza hawana kumbukumbu. Halafu
Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua.
hawana sehemu yoyote katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Nataka niwaambie hivi, Lois haelewi mpaka sasa kinachoendelea hapa. Haelewi. Haelewi. Maana hata wewe hivi wakati umesinzia usiku unaelewa kilichoendelea? Na wale wote mnaoogopa kufa niwasaidie. Mnanielewa? Mimi nataka niwasaidie wote wanaoogopa kufa. Maana pastor amesema wengine wamekana imani kwa kuogopa nini? Yaani kwenda kwa mganga wa kienyeji kuogopa kufanya. Nakupa dawa. Ya wala usirudie kuharibu hela zako unaenda kwa mganga wa kienyeji. Ni hii, ahirisha kulala. Maana kila unaposinzia unafanya mazoezi ya kufa. Kama ulikuwa Biblia inasema wote waliolala katika Kristo. Kumbe kufa ni kufanya. Ila sasa kuna tofauti. Wanaokufa katika Kristo hao wamelala. Umenielewa?
Ila wanaokufa nje ya Kristo hao wamekufa kabisa. Kwa hiyo hao ndio wanaweza akaogopa kusinzia, wale walioko nje ya nani? Ya Kristo. Ila wale ambao wamo ndani ya Kristo, lala kabisa, yani hivi ukorome unavyotaka, unanielewa? Maana hata ukipitiliza umefanyaje? Umelala. Ipo siku atakuja anasema amuka. Kwa hiyo nini kifanyike? Mhubiri 9:10, soma.
Kulifanya
Lolote mkono wako utakalolipata kufanyaje jamani? Hivi nina watu au tunaangaliana tu eti? Ah, hakuna kupunjana. Nikikuuliza na uongee, kwani mimi niongee peke yangu? Wewe lolote mkono wako utakalolipata kufanyaje? Ufanyeje? Ulifanye kwa nguvu zote. Kama unaweza kufanya namna fulani mume wako asione wanawake wengine duniani, fanya kwa nguvu zako zote. Kama unaweza kufanya namna ambayo mke wako hawezi kutamani mwanaume. Hivi wanawake wanatamani au wanashawishiwa? Yeye wanawake mnatamani, mnashawishiwa? Mnashawishia? Sasa je, mna haki? Unashawishiwa afu unakubali? Yaani wewe huwezi kujisimamia. Tunashawishiwa, alafu unakubali. Wewe mama, nisikilize kwa makini. Kama unaweza kupika chakula ambacho mume wako akikila mpaka anasema nimekula hoteli zote, sijawahi kula chakula kama hiki cha mke wangu, pika hivyo. Unanisikia? Na kama ulikuwa hujui, sikiliza. Usipojua kupika mume wako akala vizuri, wapo wanaojua kupika magengeni, maana wanatafuta fedha, akila huko kwako. Nisikilize, utakuna kula yale mafuru. Nimeenda jana sokoni hapa. Mimi bwana sitaki taarifa za kuambiwa, nazitafuta mwenyewe. Nimeenda hapo sokoni, kuna mafuru hapo, sijui yamebabuliwa, sijaelewa, yako namna fulani hivi. Hayo ndio utakula kula miaka yote na hela zipo, kwa sababu hujui kupika. Maana kuna wanawake hawajui kupika, ukweli kabisa, hawajui.
Amina.
Kisu kipo, nyanya na kata na kucha, una akili vizuri. Baadaye unaenda kwa mchungaji, mchungaji niombe, kuna nini? Mume wangu jamani hashikiki. Kwani mchungaji ndio amshike? Wewe umeshindwa kutengeneza kwa nguvu zako zote kuhakikisha unamteka mmeo mpaka majirani waseme huyu mwanaume amelishwa dawa, kumbe ni namna wewe umetengeneza mambo. Na nyie wanaume, halo? Na nyie wanaume, tulieni na wake zenu.
Amina. Amina, amina, amina.
Yaani ukisikia hajasema amina, hiyo bado tunaendeleza. Sikia kule, si umalize, simalizi. Maana nimewapata bure leo, yaani nitahubiri mpaka masaa 3. Hizo fedha zote ambazo tumia baa, ungeleta familia, hata kama mke wako hajui kupika basi anunue hata nyama apike bila tani, bila nyanya, itapendeza kuliko dagaa. Wale wenye magomvi kwenye ndoa, mubadilishe ugomvi huo, muahirishe, mtengeneze maisha mapya. Waliovunja ndoa wote mikono juu, utaona hata mmoja. Yaani hawezi kunyosha mikono na hata kuwa jasiri. Mkarudiane mara moja, maana huko kuzimu nako kwenda hakuna ushauri, hakuna kushauri kurudia na ndoa yako, hakuna. Na wale niliowatangaza jana, mpo? Yaani wachawi, mikono juu. Eh? Ina maana hampo kweli, ina maana hapa hampo. Yaani kijiji cha watakatifu tu, hakuna wanaoroga hapa. Eh? Jamani, tufahamiane. Fanya mabadiliko leo wakati ungali mzima. Alafu hata hivyo unaroga mwenzako huwa unapata faida gani kwa mfano? Eh? Kwa mfano unapata faida gani? Unajua unafanya kazi ambayo haina faida, si kupoteza muda, yani hata akili huna. Fanya kazi.
Yenye faida. Fanya kazi ambayo unaweza kupata malipo. Fanya kazi ambayo unaweza kupata chakula upeleke watoto na familia wale. Unafanya kazi ambayo haina faida yoyote. Yaani wewe ni wa kulaumu miaka yote, wanakulalamikia. Labda tu faida yako ni kwamba unasafiri na usafiri, haupiti sheli, ulipii mafuta. Labda hiyo faida yako. Na ukija kugundulika unakamatwa na mapato yote ambayo ushawahi kuibia serikali utalipa.